Hii tunaanza na kwanza, sisi viongozi tutaanza kupita huko huko kwenu kwamba tujipange kwa ubora. Hapa mstahiki, kama utakubali hiki ambacho wanakifanya hii ni sura tu kidogo, lakini twende tukaongee na hawa wenzetu wa Benki ya Kilimo. Mwakani huyu aseme nimeajiri watu 20, lakini amewezeshwa. Ile Benki ya Kilimo Tanzania inatoa riba nafuu mno, kama huko kwenye agricultural chain, yaani kama huko kwenye ule nani mnyororo, asante, ule mnyororo ule, sio lazima ukalime, yaani tu unapaki hivi, ni bidhaa za kilimo, wewe unamsaidia yule anayelima kule.
Mnyororo.
Kwa hiyo riba zake ni nafuu sana. Haya, huyu mdhamini mkuu wa Azania, Azania sisi kwetu amejiimarisha kivipi? Anatusaidiaje ujasiriamali ambao tunamsaidia mkulima na mfugaji? Hawa watu wa maziwa wanamsaidia mfugaji. Kwa hiyo ni lazima kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais jana, mabenki hawa tutete nao washushe riba, lakini pia na sisi huku mikoa ya pembezoni waje, wasiishie hapa. Nani mkoa wetu nafikiri mnafahamu is among the 5G, ile mikoa mitano inayozalisha sana, Rukwa imo, lakini hatuna benki ya kilimo. Kwa nini? Lazima tuongee na wenzetu mamlaka husika watupatie mikopo kwenu ipatikane kwa haraka, kwa sababu kama mtafika mahali maziwa yote ya Sumbawanga mkayachukua, mmeshamsaidia huyu anayefuga, ataongeza kipato. Kama itafika mahali nini maboga mtachukua yote, yule mkulima mmeshamsaidia, mmeshanyanyua hali yake. Kwa hiyo nadhani ya kwamba sisi tuko pamoja na nyie, na tunaomba kama alivyosema mstahiki, wakipita tunaomba maelezo mazuri, huku mkijua kabisa kwamba sisi ndio tunabebaga mara nyingi mkoa wetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa maelezo vizuri, lakini pia tupo pamoja na nyie. Nimewakaribisheni ofisini. Nikichelewa kuja naomba wewe piga simu njoo. Yaani njoo ofisini tuongee, lakini mimi ni lazima nifike kwenye factories zenu nione na niweze kushauri. Lakini pia kwenye ile forum mbalimbali ambazo zinatokea tutakuwa tunawaalikeni ili muweze. Natamani mimi ni mzazi, nafikiri wengi hapa ni wazazi. Mtoto aliyezaliwa juzi, mwakani majira kama haya at least awe ameanza kusimama dede, vimeno vimeanza kutoka na ameanza kula uji. Lakini mwakani kamezaliwa sasa hivi, mwakani bado kananyonya tu, akana meno akasimami. Tunatamani progress, tunatamani hatua hatua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nakushukuru sana mstahiki.
Mkuu, tunakushukuru sana. Nafikiri siku 7.